Tumeanzisha na kuimarisha taasisi zinazosimamia utawala bora na haki za binadamu nchini. Taasisi hizi pamoja na Ofisi ya Taifa ya Huduma za Mashtaka, yani NPS, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, na nyingine ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kitengo cha intelijensia, masuala ya fedha na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma, yani PPRA, na ndio maana leo wako wote hapa. Aidha, tumeongeza uwazi katika shughuli za serikali. Ninaweza kusema kuwa pamoja na changamoto na dosari za hapa na pale, tumefanya na tutaendelea kufanya vizuri zaidi katika matumizi ya fedha za umma na kuongeza uwazi ili kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa. Vile vile tumewekeza zaidi katika matumizi ya mifumo ya teknolojia ya habari, yani TEHAMA, kwa huduma ambazo si lazima yawepo mawasiliano ya mtu kwa mtu ili kupunguza tatizo la kuzungumza na kupatana. Hivi sasa tunatumia TEHAMA katika michakato ya zabuni, usajili wa biashara, namba ya mlipa kodi, maombi ya kuunganishiwa umeme na mambo mengi mengine. Tayari tumeanza kutumia TEHAMA na hakuna human contacts. Hata hivyo, pamoja na juhudi hizo, tunatambua kuwa bado jitihada zinahitajika kukabiliana na janga hili la rushwa kwa njia za kiuadilifu na ufanisi zaidi. Hivyo tumeanzisha divisheni ya Mahakama Kuu inayosikiliza kesi zinazowahusu washtakiwa wa makosa ya rushwa kubwa. Na nieleze kwa kuanzia mwaka wa fedha 2019/20 hadi 21/22, 19/20, 20, 21, 21, 22, miaka kama mitatu hivi, tulifanikiwa kuokoa na kudhibiti matumizi ya fedha yasiyostahili ya zaidi ya shilingi bilioni 139, ambacho ni kiasi kikubwa kidogo kwa fedha za umma. Fedha hizo kinipa mimi sasa hivi nikifumba macho na kwambia nazipeleka kununua vifaa tiba ili vituo vyangu vyote vya afya na zahanati nilizojenga ziwe na vifaa tiba. Kwa tumefanikiwa kuokoa na juhudi hizi zinaendelea ili tuweze kuokoa fedha nyingi zaidi au kuzinusuru zisipotee katika mikono hiyo.